Lakini dhamira kubwa ya kuwaita hapa leo ni kuwapa mrejesho wa matokeo ya kikao chetu ili muweze kufikisha mrejesho huo kwa wananchi, yale ambayo kikao hiki tumeweza kujadili, kama ambavyo niliahidi majuzi kwamba leo tungekuwa na kikao kitakachohusisha uongozi wa juu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa ajili ya kujadili kadhia hii ya matukio ya mauaji ambayo yanaendelea nchini. Mtakumbuka kwamba katika kipindi cha takriban mwezi mmoja sasa kumekuwa kuna taarifa za mauaji ya hapa na pale ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hivyo kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole sana Watanzania kutokana na matatizo hayo yanayojitokeza kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao, lakini hata Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na Watanzania wenzao, lakini na wale ambao wamepata taharuki kutokana na matukio ambayo yanajitokeza ya kupoteza uhai wa Watanzania wenzetu. Lakini wahakikishie kwamba Watanzania kwamba serikali yao pamoja na vyombo vyake vya usalama, hususan kwanza serikali, na napozungumza serikali nazungumzia kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anakerwa sana na matatizo hayo ambayo yanaendelea, na alishatupatia maelekezo ya hatua za kuchukua ili matatizo kama haya yaweze, kama sio kumalizika kabisa, basi yapungue kwa kiwango kikubwa. Lakini naamini tuna uwezo kabisa wa kuyamaliza matatizo haya. Kwa niwajengee imani wananchi kwamba serikali yao chini ya Mheshimiwa Rais na vyombo vyake vya usalama vyote wanaguswa na serikali hailali usiku na mchana kuhakikisha inafanya kila linalowezekana ili matatizo haya yaweze kumalizika. Na leo tumekuja kukutana hapa ikiwa ni katika kutimiza dhamira hiyo hiyo. Na kimsingi chimbuko la kikao hiki lilitokana na maelekezo ambayo niliyatoa kwa Jeshi la Polisi wakati kipindi matukio haya nilipoingia, nilipokabidhiwa dhamana hii, tayari matukio haya yalikuwa yanaendelea. Kwa nikasema lazima ili tuweze kupata ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili, ni vyema tukaweza kujiridhisha na kufanya tathmini. Kwa ndio hapa maelekezo ya Jeshi la Polisi kuweza kufanya tathmini, tujue hasa nini kifanyike ili kuweza kudhibiti kwa yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa Jeshi la Polisi, yale ambayo yatakuwa yanahitaji ushirikishwaji wa wadau wengine, basi kama serikali tuyachukue na kufanya kazi. Kwa leo nimekuja kupokea hapa taarifa mbili ambazo ni za kuanzia mwezi, ni kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Januari. Kwa hiyo matukio haya ya mwezi mmoja, na ndio kipindi ambacho hiki kilikumbwa na haya matatizo kwa kasi zaidi, ndicho ambacho tumefanyia tathmini ya hiyo taarifa ya Jeshi la Polisi katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo la kuhakikisha kwamba matukio haya yanapokuwa yametokea, basi hatua za haraka zinachukuliwa kwa wahusika, kwa maana upelelezi unafanyika kwa haraka na uchunguzi, na wahusika wanapatikana kwa haraka na sheria inachukua mkondo wake kwa haraka. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo moja muhimu sana kuona jeshi letu la polisi limefanyaje katika kuhakikisha kwamba pale ambapo kumetokea tukio, mtu amekufa, ameuawa, je, aliyemuua ameshapatikana? Kwanza aliyemuua ni nani? Kwa sababu zipi? Na yuko wapi sasa hivi? Kama je, yupo katika hatua za upelelezi? Kama labda upelelezi umekamilika, yupo kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP, ama kwa DPP limeshamalizika, liko mahakamani, ama mahakamani limeshaisha, Ameshahukumiwa, kama ni kunyongwa ameshanyongwa, ameshahukumiwa kunyongwa, ama kama ni kufungwa kwa mujibu wa mahakama itakavyoamua, maamuzi yameshatoka. Kwa hilo lilikuwa ni jambo la msingi, lakini lazima wananchi wapate taarifa ili kama kuna mtu yoyote katika jamii yetu anadhani kwamba anaweza kufanya vitendo vya kihalifu katika nchi na akatoka salama, atambue kwamba serikali haiwezi kukubali hata siku moja kuona wananchi wake wanaendelea kupoteza maisha kwa sababu ya watu wachache ambao wanachafua taswira nzuri na heshima ya nchi yetu iliyojijengea usalama na amani na utulivu na umoja na mshikamano kwa miaka tokea wakati wa uhuru, mapinduzi matukufu na muungano wetu. Kwa hilo jambo moja ambalo ni la msingi. Kwa hiyo nimepokea hiyo taarifa kuona jinsi ambavyo jeshi la polisi limeweza kutekeleza majukumu yake katika kudhibiti hivyo. Na nikiri kwamba kuna kazi ambayo jeshi la polisi wamejitahidi kuifanya vizuri. Na ukiangalia takwimu ya kipindi cha mwezi mmoja kwa haraka haraka ni zaidi ya matukio 179. Lakini wamefanikiwa kuwakamata wahusika waliojihusisha na mauaji hayo zaidi ya 150. Na wako ambao kesi zao ziko kwa mkurugenzi wa mashtaka, wako ambao kesi zao tayari ziko mahakamani. Lakini kuna ambao kesi zao zipo katika hatua za upelelezi nje yao 150. Kwa jambo ambalo nataka kulitolea hapa maelekezo mbele, mengi tumeyazungumza ndani masuala ya kiusalama, hatuwezi kuyazungumza katika vyombo vya habari, lakini hili nataka wananchi wajue kwamba mbali ya maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Makamu wa Rais kuhusiana na tukio la Dodoma la kwamba nadhani baada ya siku mbili wanataka wale wahusika wapatikane, na mimi nimeridhika juu ya progress nzuri ambayo mpaka sasa hivi wameeleza jeshi la polisi katika kulifanikisha hilo, na naamini kabla ya siku mbili hazijafika taarifa itapelekwa kwa Makamu wa Rais kuhusiana na tukio hilo. Lakini maelekezo yangu mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi sasa naongezea pale ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais amemalizia kwamba mengine yoyote ambayo bado wahusika hawajapatikana, mengine yote ambayo bado wahusika hawajapatikana, mimi nimezungumza hapa, mafanikio yanaridhisha, lakini bado kuna maeneo ambayo wahusika hawajapatikana. Hao ni lazima wahakikishe wote wanapatikana na wanapelekwa katika mkondo wa sheria. Lazima kila ambaye ameshiriki katika mauaji ya mtu yeyote katika nchi hii lazima akamatwe. Na ninaamini juu ya uwezo wa jeshi la polisi katika kufanya hayo. Kwa natoa maelekezo haya nikiwa ninajiamini. Sidhani kama jeshi la polisi litakosa uwezo huo. Jeshi letu la polisi limefanikiwa kuwakamata wale wakamata 150 na hawa wengine ilihakikisha kwamba linawakamata. Kwa hilo lilikuwa ni jambo moja ambalo nitaka nisisitize. Lakini lazima wananchi wafahamu kwamba jambo hili si jambo la jeshi la polisi peke yake. Na hata hiyo taarifa ya ambayo jeshi la polisi wamewasilisha na wameeleza kabisa, yako mambo ambayo sisi tunaweza tukafanya, lakini yako mambo haya tunahitaji wadau wengine waweze kushiriki. Na hata ukiangalia vyanzo vya mauaji yenyewe, ukiangalia vyanzo vya mauaji yenyewe, mauaji mengi zaidi ya matukio 30 inaonyesha kwamba ni kuwania mali, masuala ya urithi, masuala ya kugombania mali. Mwingine inafuata haya masuala ya wivu wa mapenzi, mtu amegombaniana huko, wanawake wanafikia katika hatua ya kuuana, visasi, ushirikina, migogoro ya ardhi, ulevi, kuchukua sheria mkononi. Sasa vitu hivi ni vitu ambavyo tunapotaka kuvitafutia ufumbuzi wa kudumu, hatuwezi kutegemea tu watu ambao kazi yao kwa mujibu wa katiba yetu na sheria za nchi hii kufanya enforcement ya kukamata watu. Lazima tujikite katika eneo la kudhibiti ambalo linahitaji sasa ushiriki wa wadau zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ndio maana leo nimeamua kuunda kamati ambayo Ishauri serikali ni nini kifanyike ili tuweze kupata suluhisho la kudumu la matatizo haya. Na kamati hii haitahusisha tu jeshi la polisi. Kutakuwa kuna wajumbe wafuatao. Kutakuwa kuna wajumbe kwanza kabisa mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tutakuwa vile vile na mwakilishi kutoka Jeshi la Polisi, mwakilishi kutoka Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, mwakilishi kutoka Idara ya Usalama wa Taifa, mwakilishi kutoka Idara ya Ustawi wa Jamii, mwakilishi kutoka Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka, mwakilishi kutoka TAKUKURU, mwakilishi kutoka Taasisi za Elimu ya Juu, mwakilishi kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, pamoja na Wizara ya Habari, pamoja na TAMISEMI. Jopo la wataalamu kutoka maeneo haya yote tunawapa muda wa siku 21 kuweza kutushauri juu ya kuweza kuja na mkakati wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti changamoto hii ya mauaji katika nchi hii. Na wanaweza wakaanza katika maeneo ambayo tunadhani kwa mujibu wa utafiti wetu wa haraka haraka tumeona kuna mikoa ambayo ndio vinara. Kwa mfano, mkoa ambao unaongoza mpaka sasa ni mkoa wa Kagera, ukifuatiwa na mkoa wa Dodoma, lakini kuna mkoa wa Tabora, hali kadhalika mkoa wa Kigoma na Songwe. Kwa kimsingi hayo ndiyo maamuzi ama ndiyo maazimio ya kikao hiki. Na baada sasa ya tutakapopokea taarifa hiyo kamati ambayo tumeunda, sasa tutawaita ili tuweze kuwajulisha juu ya, tunaweza tukaangalia kama kuna haja ya kuwaita au tukatafuta njia ya kuweza kufanya, lakini kimsingi tunachokitaka ni kuhakikisha kwamba tunapata mapendekezo ambayo yatakuwa yenye kutusaidia kutoka hapa tulipo. Lakini hali kadhalika kuna kitu kimoja ambacho naomba nikisisitize vile vile katika kamati hii, niombe wananchi waweze kutoa ushirikiano wao, wale ambao wanadhani wanaweza kutusaidia katika kufanikisha kuipatia taarifa kamati yetu hii iweze kutoa maamuzi yake ambayo yatakuwa amepatiwa taarifa za kusaidia kutoa maamuzi yake sahihi. Kwa mfano, mmesikia kuna baadhi ya watu ambao wanalalamika kwenye mitandao. Kwa mfano, kuna taarifa ya kuna mzee analalamika kule Mtwara kuhusiana na kifo cha mtoto wake aliyekuwa askari. Kuna wananchi tumesikia wanalalamika Dar es Salaam kupotelewa kwa watoto wao. Serikali haiwezi kukaa kimya kudharau malalamiko ya wananchi. Serikali ni wananchi. Kwa hiyo wananchi watakapokuwa wana hoja zozote, ni wajibu wetu kusikiliza. Tutasikiliza na tutajiridhisha na tutazitumia katika kutoa maamuzi sahihi. Hivyo niwasihi na wao na wengine kama wapo waende wakatoe taarifa, wakasaidie kutoa mawazo yao, kwa sababu kimsingi tunaangalia matukio yaliyojitokeza katika mwezi mambo mengi na mauaji. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya kamati ikafanya utafiti wake ikiwa kuna baadhi ya matukio ambayo yanahitaji kupatiwa majibu ya ziada. Kwa hiyo nitoe wito kwa mtu yote ambaye anahisi anaweza akaisaidia kamati kuipa taarifa ambazo zitaweza kusaidia kutoa matokeo yaliyokuwa yenye tija zaidi, basi milango iko wazi. Nashukuru sana kunisikiliza.